Kuzinduliwa kwa operesheni zake mwaka wa 1977, kampuni ya ndege ya Kenya Airways imetumia nembo Fahari ya Afrika kwa biashara yake. Hata hivyo, hakuna cha kufurahia tena kwa shirika hili, kwani limeanza mpango wa kuwafuta baadhi ya wafanyakazi wake katika juhudi za kufufua mapato yake. Usimamizi wa KQ umetangaza kutemwa nje kwa wafanyakazi wapatao 80 kuanzia leo katika awamu ya kwanza ya mpango ujulikanao kama Operation Pride. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa KQ Mbuvi Ngunze, hatua hii itachangia pakubwa katika kurejesha thamani ya akiba ya shilingi bilioni 20. Aidha, Ngunze alikiri kuwa ni hatua itakayowafisha moyo wafanyakazi ambao wataathirika, lakini alitoa hakikisho kuwa mpango huu umehusisha wadau wote na kufuata kanuni za wafanyakazi humu nchini. Haijabainika wazi iwapo hatua hii itasababisha msukosuko na muungano wa wafanyakazi wa KQ ambao umetofautiana mara kadhaa na mipango ya kufutwa kazi kwa wafanyakazi na usimamizi wa KQ. Kimsingi, wafanyakazi 600 wataathirika baada ya kukamilika kwa awamu zote za mpango huu. Aidha, mpango huu vilevile utahusisha kuangaliwa upya kwa mfumo wa biashara wa KQ kwa lengo la kusaka ufadhili wa kudumu kwa operesheni zake. Kenya Airways, ambayo imeorodheshwa kama kampuni ya tatu kwa ukubwa katika kanda ya Sahara, ilipata hasara ya shilingi bilioni 26 katika kipindi cha fedha kilichokamilika Machi mwaka jana. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.